Waswahili Ugenini, pata kujua yanayojiri huku ughaibuni ugenini. Changamoto gani Waswahili walioko ugenini wanapitia? Yapo mengi ya kuzungumza kwa Waswahili walioko ugenini. Hichi ni kipindi Waswahili Ugenini. Ungana na mtangazaji wako Khadija Hassan katika Waswahili Ugenini.
Karibu mpenzi msikilizaji na mtazamaji kwa mara ya kwanza kufuata kipindi Waswahili Ugenini kupitia njia ya video kama unavyofuata hivi sasa. Mtangazaji na mtayarishaji wa kipindi hichi ni mimi Khadija Hassan almaarufu Khadija Umu Mustafa. Ndani ya kipindi chetu Waswahili Ugenini siku ya leo tunayo mada ambayo iko mezani murua kabisa, na mgeni wetu wa leo ambaye yupo tayari kuidadamvua na kuichambua vyema ni ustadhi wetu AbdulSattar Hassani kutoka jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni Khadija Hassan almaarufu Khadija Umu Mustafa. Ungana nami mwanzo wa kipindi mpaka pale tutakapofikia tamati. Mada yetu ya leo ndani ya kipindi chetu Waswahili Ugenini tutazungumzia ni mambo gani makuu ambayo yanaweza kutengua swaumu. Ndio mada iliyopo mezani. Shekh wetu, ustadhi wetu AbdulSattar Hassan yupo tayari kutujuza, lakini hivyo hivyo ni yapi pia ambayo yanaweza kuharibu swaumu zetu? Vipi tuweze kujiepusha na kukaa nayo mbali ili tuweze kulinda ibada hii ya swaumu?
Waswahili Ugenini.
Unasikiliza Waswahili Ugenini.
Shukran sana kwa ukaribisho wako katika jambo muhimu katika muda wake na msimu wake, tena limefungamana na ibada adhimu ambayo ni moja ya nguzo katika nguzo za Uislamu. Moja kwa moja, kabla hatujaingia katika kutazama mambo ambayo yanaharibu saumu, yatakiwa tufahamu kwanza saumu ni kitu gani, halafu sasa tuingie katika mambo ambayo yanaweza yakaharibu hiyo saumu. Kutokana na vile tutakavyokuwa tumeifahamu saumu, ndio tutajua namna gani tuweze kuyaepuka hayo mambo. Kwa haraka haraka, ni kujizuia na vitu vyote vinavyofunguza au vinavyoharibu saum kuanzia mwanzo wa alfajiri ya kweli. Maana kuna alfajiri mbili, kuna alfajiri ya uongo ambayo mara nyingi kwetu sisi huku huwa inakuja kama saa za saa 10 10 hivi usiku, yaani unaona kumepambazuka kabisa.
Naam.
Kama huna saa au hujafuatilia unaweza ukadhani ni alfajiri, alafu baadaye ule mpambazuko unapotea, linakuja kiza, alafu baadaye ile giza ikiondoka ndo inakuja alfajiri ya kweli.
Mhm.
Kwa kuanzia hii alfajiri ya kweli ndo hapo mtu anajizuia na vyote vinavyofunguza mpaka kuzama kwa jua. Hii ibada ya saum ili itimie na ikubalike, lazima hivyo vitu vimeepukwa. Hivyo vitu ni vitu gani? Vitu vinavyofunguza, cha kwanza ni tendo la ndoa, kama ilivyotokea kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba mmoja alikutana na mkewe mchana wa Ramadhan, akashtakia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwelekeza mambo ya kufanya kafara, kufunga miezi miwili, kama hawezi atoe kafara, zile hatua zote ambazo zinatakiwa zifanywe, mpaka mwisho wa siku akamwambia atafute chochote atakachoweza kutoa. Almuhimu, sehemu ya ushahidi ni kwamba huyu bwana alitakiwa atoe kafara kufidia hiyo siku, au afanye kafara ya kufunga miezi miwili kufidia hiyo siku.
Naam.
Hii ni dalili ya kwamba tendo la ndoa la haribu saum. Jambo la pili ni kula. Kula inatengua saum. Mtu anayekula analazimika aje alipe siku ambayo amekula. Hii ni dalili ya kwamba kula nako kwatengua saum. Allah tabaraka wa taala anasema, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, kuleni na kunyweni mpaka uzi mweupe utakapokupambanukieni, bimaana mpaka alfajiri itakapoingia. Maana yake nini? Alfajiri itakapoingia, stop, acheni kula, pia acheni kunywa. Kwa hiyo kula kuna haribu saum katika mchana wa Ramadhani. Pia kunywa, kwa aya hiyo hiyo, wakulu washrabu, inaharibu saum katika mchana wa Ramadhani. Vile vile, kwa haraka haraka, kwa mwanamke kutokwa na damu ya hedhi au damu ya nifasi, Hii nayo inaharibu saumu. Mama Aisha asema tulikuwa kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam twaamrishwa kulipa saumu, lakini hatuamrishwi kulipa swala. Anasema Mama Aisha, yani tulipokuwa katika kipindi cha hedhi, kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tukiamrishwa kulipa saumu na hatuamrishwi kulipa swala. Maana yake kitendo cha hedhi hupelekea mwanamke asifunge tena, yani inabatilika saumu yake. Kama aliamka na tahara alfajr mpaka asubuhi, mchana, ikatokea ile hali, saumu yake pale pale inabatilika automatic, na atakuja kuilipa hiyo siku. Na pia mwanamke mwenye kutoka na damu ya nifasi, hali kadhalika damu ya nifasi inachukua hukumu kama damu ya hedhi, inatengua saumu. Nyingine inayotengua saumu ni hijama, chuku. Chuku ni kutoa damu chafu katika mwili. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi kwamba aftara alhajim walmahjum, atakayefanya hijama yule mfanyaji, yani anayemfanyia mwenzake atakuwa kafungua, na yule anayefanyiwa atakuwa pia kafungua. Kwa hijama au kutoa damu chuku inafunguza saumu kwa yule anayemtolea mwenzake damu na yule anayetoa damu yake. Kwa hiyo kitendo hiki nacho kinabatilisha ibada ya saumu. Jambo lingine au kitu kingine kinachobatilisha ibada ya saumu ni kujitapisha kwa makusudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, yeyote ambaye matapishi yatamwelemea hana shida katika saumu yake, yaani hakuna tatizo katika saumu yake. Maana yake nini? Mtu anayejitapisha analazimisha matapishi yatoke, huyu ndo anayeharibu saumu. Lakini yule ambaye hakulazimisha matapishi yatoke, hakujitapiza, bali yenyewe yamekuja aidha kwa kichefuchefu au kwa kitu gani, huyu hakuna tatizo katika saumu yake.
Kuna jambo msikilizaji anaweza kujiuliza, ikiwa mtu amepoteza fahamu, huyu naye vipi kuhusu somo yake?
Kutokwa na ufahamu kuko kwa aina tofauti. Kama atakuwa ametokwa na ufahamu kwa kuzimia, ulama wanasema kuzimia kwa muda fulani, hii haibatilishi saumu. Yani amezimia kwa muda fulani, baadaye utambuzi wake ukamwijia vizuri, hii haibatilishi saumu, aina hii ya kupoteza fahamu. Ama kupoteza fahamu kwa kupata ugonjwa wa uendawazimu, hii automatiki inabatilisha saumu hata kwa muda mfupi.
Mwingine anaweza kujiuliza, amekamatwa na ugonjwa ghafla, wamemkimbiza hospitali na kufika huko inabidi apewe matibabu. Mojawapo ni kama kuchomwa sindano. Mtu anayechomwa sindano, je, somo yake ipo vipi?
Sindano ya dawa haivunji saumu, labda iwe sindano inayoshika nafasi ya chakula, yani mtu analishwa kupitia sindano, huyu ataingia katika hukumu ya waliokula, lakini sindano tu za dawa hazibatilishi saumu.
Swali lingine ambalo tunalo hapa ni kuhusu jimaa. Ngoja niliulize kwa mfano, ikiwa wanandoa wameweza kufanya ibada ya jimaa usiku, kutokana na shughuli hiyo pevu, usingizi ukawachukua, wakaja kutaharuki, fajr imeshaingia, hawa vipi kuhusu funga yao?
Ahsante. Mtu ambaye afanya jimaa wakati wa usiku kabla ya alfajiri, nadhani ndivyo wamaanisha, au sio?
Ndiyo, ndiyo,
Jimaa wakamaliza jimaa kabla ya alfajiri, ila tu wakawa wamechelewa kuoga janaba, hawa somo yao haina tatizo.
ndiyo, ndiyo.
Ikianza alfajiri wataanza kufunga. Janaba haimzuii mtu kufunga, wala janaba haibatilishi somu ya mtu.
Nadhani mpaka sasa msikilizaji atakuwa ametambua ni mambo gani makuu yanayotengua swaumu. Je, kuna lolote ambalo unaweza kuongeza katika vitu vinavyotengua swaumu ili msikilizaji aweze kuelewa kwa mapana?
Kuna jambo nimelikumbuka hapa katika listi ya vitu ambavyo vinafunguza, istimna wanaita kwa lugha ya Kiswahili huku waita punyeto maarufu, wasema masturbation, kujitoa manii kwa njia hii pia inabatilisha saum. Kuna baadhi hapa pana angalizo.
Naam.
Kuna baadhi ya wanachuoni kama Sheikh Albani rahimahullahu taala, yeye anasema na wale wanaoungana naye wasema kwamba kitendo hiki cha istimna, kujitoa manii kwa njia hiyo ya masturbation, kwamba hakiharibu saumu, hakitengui saumu, saumu inakuwepo kwa sababu si jimaa. Unaona hoja yao, wanasema sio jimaa, lakini wanachuoni wengine wakawajibu na wakakataa kauli yao hii, wakasema istimna au masturbation, yani Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na saumu ya mtu ambaye kaacha chakula chake, yadau taamahu wa sharabahu wa shahwatahu, yani mtu ambaye anasema uongo Uongo, alafu kaacha chakula chake, kaacha kinywaji chake, umeona?
Ndiyo. Naam. Ndio.
Washahwatahu, na ameacha matamanio yake. Shahwa ni matamanio ya kimwili, yanaitwa shahwa.
Mhm. Ndio.
Sasa wanachuoni wanasema katika hadithi hii Mtume kusema mtu anakuwa muongo muongo afu kaacha hivi vitu. Kwa hiyo madamu mtu anatoa shahwa, huyu tayari kaingia kwenye hadithi kwamba hana saumu.
Ndio.
Wakisema hivyo wanamaanisha yule ambaye atakuwa kajitoa kabisa manii kwa njia hiyo ya masturbation. Lakini kama hakujitoa manii kwa njia ya masturbation, ila amefanya kile kitendo, huyu saumu yake haibatiliki, isipokuwa atakuwa amefanya maasi ambayo anatakiwa atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya kwake kitu kama hicho ambacho kingempelekea kwenye hatari, kwa sababu vyanzo vinavyomfikisha mtu katika jambo lililokatazwa vinakuwa na vyenyewe ni haramu. Zile njia zinakufikisha katika kitu kilichokatazwa, zile njia zinakuwa haramu. Kwa huyu amefanya kitu cha haramu, lazima aombe msamaha, lakini somo yake itakuwepo. Kuna baadhi ya Waislamu wameshika kauli ya Sheikh Albani kwamba saumu haitenguki, lakini kwa majibu ya mashekhe wengine kwamba hii istimna au masturbation inaingia katika neno shahwa, basi kwa sababu shahwa inakusanya ya jimaa, hata hii ya masturbation inaitwa shahwa. Kwa hiyo hukumu itakuwa sawa sawa na mambo mengine yanayobatilisha saumu.
Sawa sawa, umeweza kugusia jambo muhimu sana, na hapo hapo labda niulize, ikiwa labda mtu amelala akajiotea, hakufanya kwa makusudi, amejiotea tu mwenyewe, huyu vipi swaumu yake? Yaani tuzungumzie amelala mchana alafu akajiotea.
Ikiwa mtu amelala, nimekuelewa.
Mhm.
Mtu akiwa amelala mchana akajiotea mpaka akatokwa na shahwa au na manii, huyu saumu yake haina tatizo.
Mhm. Mhm.
Huyu anaingia katika yule ambaye yani kazidiwa, akashindwa kujizuia, yani hakuwa na uwezo wa kujizuia kwa sababu alikuwa amelala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, rufia alqalam an thalatha, watu aina tatu hawaandikiwi makosa. Miongoni mwa hawa watatu akamtaja aliyelala. Kwa hiyo kitendo alichokifanya akiwa amelala hakiharibu saumu. Vile vile inaweza ikatokea mtu amelala akaota anakula, lakini wakati anaota anakula pakawa pana chakula mbele mathalan, kweli mkono wake ukawa haukosei, unakwenda pale kwenye chombo cha chakula kilichopo mbele yake, anachota chakula anakula, anachota chakula kula, kumbe kalala, ila ndoto imepelekea vile afanya hivyo, anaingiza kinywani kabisa, akaja kushtuka, une hukumu yake kama yule aliotoka na manii, kwamba somo yao haiharibiki.
Mhm. Nadhani mpaka sasa msikilizaji atakuwa ametambua ni mambo gani makuu yanayotengua swaumu. Je, kuna lolote ambalo unaweza kuongeza katika vitu vinavyotengua swaumu ili msikilizaji aweze kuelewa kwa mapana?
Nashukuru sana. Kabla hatujamaliza au hatujahitimisha, kuna baadhi ya mambo tena nimeyakumbuka hapa yanafungamana.
Naam. Naam.
Tumezungumzia mtu kujitoa manii, masturbation. Neno masturbation ni pana, ni pana sana.
Mhm.
Mtu anaweza akatumia mkono, lakini mwingine anaweza akatumia labda kubusu. Kubusu nayo ikapelekea akatokwa na manii, huu somo yake itaharibika.
Mhm.
Na ndio maana wanachuoni wakasema balil insanu ala nafsi basira, mtu anajijua mwenyewe.
Naam, naam.
Yule ambaye anajijua yeye ni dhaifu, basi asifanye hicho kitu, akifanya ataharibu somo yake.
Naam.
Yule ambaye anaweza kujizuia aweza akafanya akambusu mkewe, lakini inakuwa ni makuruhu kwake, anajizuia, hawezi kutoka na manii, ila inakuwa makuruhu.
Mhm.
Yule ambaye hawezi kujizuia, yeye kwake ndo inakuwa haramu, kwa sababu itapelekea aharibu saumu yake. Na kitu kikiwa makuruhu, unashauriwa bora ukiache uwe nacho mbali.
Ni kweli.
Kwa hiyo mi nawaasa ndugu zangu katika imani wachukue tahadhari sana pindi wanapokuwa katika ibada ya saumu. Hapa tumetaja tu baadhi ya hivi vitu, lakini kuna vitu vingi sana. Hata hii mfano simu zetu hizi, mtu akatumia simu kuchati, mwanaume na mwanamke wakawa na chatting ambazo zinapelekea kuwajaza hisia, hisia ambazo zinaweza zikapelekea wakatokwa na manii.
Mhm.
Kama wanaweza kujizuia, inakuwa ni makuruhu, wanapata dhambi, yani wanakuwa ibada yao wameitia katika makuruhu, na wakifikia hatua wakatokwa na shahwa zao kwa mtindo wa Kuchatishana, wanakuwa wameharibu somo zao.
Naam. Ustadhi, umeweza kuzungumza jambo muhimu sana. Kutokana na ulimwengu tulionao, vishawishi ni vingi, mambo ni mengi ambayo yanapelekea kutengua saumu. Mwanadamu ni yule ambaye anaweza kukaa chini na kutafakari, kuangalia hili jambo ni muhimu kwangu, kwa nini basi nisijiweke mbali au nisijiepushe na mambo yote ambayo yanaweza kusababisha ibada hii ya saumu kutenguka. Lakini pia ustadhi, umeweza kuzungumzia swala la kubusu. Hapa tuangalie, kuna mtu yeye mazoea yake ni kumchumu mkewe au kumchumu mumewe anapoingia ndani au anapotoka au kwa namna yote ile, tuseme yeye ndio mazoea yake haya, kumchumu mkewe au ikiwa ni mke kumchumu mumewe. Vipi hawa kuhusu somo zao?
Huyu ambaye kazoea hivyo na mazoea ya kikithiri, yani inafikia hatua mtu hata zile hisia anakuwa havuti, yani kuvuta hisia kwamba labda za kumtamani anakuwa havuti, huyu hana shida katika somo yake, bali kile kitendo kinaweza kikapata hukumu ya kuwa ni mustahab, yani ni kizuri, yani kama kinatengeneza mapenzi, kwa sababu wanakifanya katika sura ya mazoea.
Ndio.
Innamal a'malu binniyati, matendo yote ni nia.
Binia.
Wanatofautiana wanaobusu wake zao. Kama mtu anambusu mkewe kwa matamanio, huyu ndio anaingia katika moja ya hukumu mbili. Aidha kitendo kile kitakuwa makruhu kama hakitomfikisha katika kutokwa na manii, au kitakuwa ni haramu ikiwa kitamfikisha huko. Ni nini? Nia yake au nia zao zinakuwa kimatamanio, kishahwa. Lakini wengine wanawabusu wake zao kama ulivyosema, mazoea tu, mtu kazoea, akija amechumu wake zake kawachumu, au mkewe kamchumu, au kama ni mke kaja kuchumu mumewe, kimazoea, hana nia ile ya matamanio. Huyu kitendo kile kwake kinakuwa hakina shida yoyote, kwa sababu mahaba baina yao ni jambo zuri. Sasa na chochote kinachokufikisha katika kitu kizuri nacho kinakuwa kizuri.
Ustadhi wetu, sijui ni jambo gani ambalo unaweza kutushauri haswa sisi Waswahili tulioko ugenini?
Jambo ambalo naweza nikaliongezea au nikatoa ushauri kwa Waislamu wote walioko ugenini, bali sio ugenini tu, hata walioko maeneo haya tunayoishi, ni kujitahidi sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Ninaposema kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, manake unapomkumbuka Allah utakumbuka mipaka yake, na hii mipaka iko ambayo ya haramu moja kwa moja na ipo ambayo ina shubha. Sasa ni bora mtu aiepuke yote, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake sahihi asema anayejiingiza katika shubha ataingia kwenye haramu. Kwa hiyo ni bora kuepuka kila aina ya shubha ambayo itapelekea kuitia dosari mtu somo yake. Lakini kuna watu huwa wanakatishana tamaa, wewe umetukana, huna saumu wewe. Kuna wengine huwa wanafungua maskini, umeona, kuna wengine wanafungua kabisa, bali kuna mwingine anaweza asifunge kisa anaona mimi siwezi kuepuka kutukana, sasa nafunga kitu gani?
Yeah.
Nitakuwa na shida na njaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha sema yule ambaye hatoacha maneno machafu na uongo na nini, hakuna haja ya kuacha chakula. Kwa mimi siwezi kuepuka hivi vitu, nitakuwa sina saumu. Hapana, haina maana hiyo. Vinavyobatilisha vikuu ni vile tulivyovitaja, ama hivi vingine havibatilishi kama matusi, Allah tuepushe, azilinde ndimi zetu, au kutazama kitu cha haramu na nini, hivi havibatilishi, bali vyatia dosari. Saumu inakuwa sahihi, lakini vinapunguza yale malipo, vinapunguza kabisa malipo au vyachafua saumu.
Yani vinachafua somo.
Naam, sadakti, vyachafua saumu. Kwa hiyo haya mambo tuyachukue katika mizani, ni au la kuepuka ili ibada iwe clear, kwa sababu muda kweli wa mwezi wa Ramadhani ukitazama kwa idadi siku 30 mtu waona ni muda mrefu, lakini ukweli kwa ladha ya ibada si muda mrefu, ni muda mfupi.
Ni mfupi.
Kwa hiyo mtu ajitahidi, avumilie, aepuke hivi vitu vyote, na huenda inshallah ikawa sababu akaweza kujiepusha na miezi mingine inayokuja. Lengo la saumu mtu awe mcha Mungu kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Naam.
Lengo mtu awe mcha Mungu. Sasa wanachuoni husema ukiona mtu baada ya Ramadhani karudia yale yale mambo, ibada yake ya saumu ndani ya Ramadhani hakuwa nayo serious. Huo ni ushauri wangu mimi na nasaha zangu kwa Waislamu wote kwa ujumla.
Kwa kweli shekhe wangu, mpaka kufikia hapa mimi sina la kuongeza, lakini pia niendelee kuziteremsha shukrani zangu za dhati kwa Wewe kuchukua muda wako mzuri kabisa na kuweza kutujuza mengi ambayo tayari umeishapokea au umeishaelimika nayo. Nadhani mpaka nyakati nyingine tukikuhitaji utakuwa radhi kuungana nasi katika Waswahili Ugenini.
Wengine hatuna njia ya kufikisha sauti zetu mbali, kwa hiyo inapotokea fursa kama hii inakuwa ni fursa ya dhahabu kwetu sisi. Kwa hiyo mimi siwezi nikaikwepa fursa kama hii. Shukran lak jazilan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum ssalamu warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo, haswa wale wasikilizaji wa East Africa, kwa kweli sina budi ya kuwashukuruni sana sana, lakini pia sina budi ya kukushukuru wewe mtazamaji kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya kipindi chetu Waswahili Ugenini. Ulikuwa nami Khadija Hassan almaarufu Khadija Umu Mustafa. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube inayokwenda kwa jina la Khadija Umu Mustafa, lakini hivyo hivyo nipate katika mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram, naenda kwa jina la Khadija Umu Mustafa. Shukrani zangu za dhati sana, lakini pia nikutakia siku iliyokuwa njema na yenye mafanikio. Mpaka nyakati nyingine tena katika vipindi vyetu vijavyo, ungana nami mtangazaji wako na mtayarishaji wako. Kipindi makazi yake makuu ni hapa nchini Marekani, Phoenix, Arizona. Mpaka wakati mwingine, chachao, ubaki na amani ya Mwenyezi Mungu.